Timu ya wananchi Young Africans pamoja na mnyama mkali Simba Sports Club bado wapo kwenye jukumu kabambe ama jukumu zito la kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa kwenye ligi ya mabingwa na ile ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club anakutana uso kwa macho na Mwarabu Raja Casablanca, wanasema ni tai wa kijani hawa kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati Young Africans anakutana na Mbabe kutoka Congo, TP Englebert Mazembe, kunguru wa Lubumbashi hawa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Jumamosi majira saa 1 za jioni Simba dhidi ya Raja Casablanca. Jumapili majira ya saa 1 za jioni Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Bila shaka hii itakuwa ni moja kati ya michezo ya kuvutia zaidi katika weekend hii kutokana na thamani kubwa zaidi ya wadau ama wafuatiliaji wa kabumbu ambao wanafuatilia kutokea nyumbani Tanzania. Mabadiliko ya muda kutoka majira saa 10 za alasiri, vilabu vyetu ambavyo vilikuwa vimezoea kucheza na kuonekana kunufaika zaidi na muda huo, ni kwa namna gani yanaweza kwenda kuwaathiri kiufundi na kuwapa faida wapinzani ambao kijiografia ni muda ambao ukiutizama ni kama unaendana pia na mazingira ya nyumbani kwao katika kile ambacho kinaonekana. Tumefanya mazungumzo maalum na mwalimu wa kabumbu Juma Pondamali Mensa, amewahi kuhudumu pia kwa nyakati tofauti ndani ya kikosi cha Young Africans, ili kuweza kufahamu mtazamo wake kuhusiana na jambo hili, ni kwa namna gani vilabu vyetu vinaweza kuathirika kutokana na mabadiliko ya muda kutoka saa 10 za alasiri kwenda majira ya saa 1 za jioni.
Hii habari ya labda kwa kubadilisha muda kwa kuwachezesha usiku, ina maana kwamba wageni ndio wanapata advantage kubwa kuliko sisi wenyeji. Na nikisema hivyo kwa sababu unajua kila nchi inacheza kutokana na weather, hali ya hewa ya nchi yao. Na ukichukulia mfano labda kama timu hizi labda za Kiarabu, hata hiyo labda mfano timu ya Horoya, kwamba wanapocheza wao usiku wanajua nchini kwao kunakuwa na baridi, wanakuwa kuna kasi fulani wanaitumia inawasaidia. Lakini wanapokuja katika nchi za joto, bora kutokana na hali ya hewa ya Afrika Mashariki, timu nyingi sana za Kiarabu huwa zinapata tabu sana, na hasa ichukulia tu mechi za saa 10 saa 10 hizi, timu nyingi za Kiarabu zilikuwa zikija hapa zilikuwa hazitoki. Mfano haya hata Yanga mpaka walifunga National Ahly ya Misri, hiyo mechi ilichezwa saa 10 jioni. Huwa wanajiangusha sana na wanapata tabu sana mpaka wanatafuta maji wanywe mara kwa mara kurudisha ile hali ya hewa, wanaona inawasumbua. Lakini tunapocheza nao usiku bora pamoja kuna mvuke wa joto la hapa nyumbani, lakini ule mvuke hauathiri sana kuliko kukutana na jua. Jua cha kwanza kinachomwathiri binadamu, ana sweat sana. Sweat maana yake kutoka jasho jingi, ina maana kwamba nguvu ndani ya mwili unakuwa ananyong'onyea. Lakini sasa mvuke wa joto la kuchezesha saa 1 inakuwa sasa yeye pale anakuwa tu anakutana na hewa iliyokuwa bado nzito, kwa sababu hewa yetu na hewa za huko Uarabuni kwa tofauti, kwa sababu sisi hapa tuko katika huu mkondo wa bahari. Sasa mkondo wa bahari kunakuwa kuna mvuke fulani, sasa mtu ukivuta kidogo unakusumbua. Lakini ikiwa sasa umecheza saa 10 ndio kabisa, kwa sababu ule mvuke anaovuta hewa yake na ile ule jua lile, ule moto unaingia katika mionzi ndani ya mwili wake, inakuwa viungo vinanyong'onyea sana. Sasa hii kwamba sio kama tangu zamani labda ilikuwa haijulikani, ilikuwa inajulikana, lakini ilikuwa wanaangalia kwamba mwenyeji ndio anapanga muda anaotaka kucheza. Sasa hii ya kuingiliwa kwamba lazima wote mcheze saa 1, hii bwana, kwa kweli kidogo imeleta hatarishi kwetu. Najua ndio tutapambana, tutaweza kuingia tunapotaka, lakini kidogo mimi naona kama itatuathiri. Kwa sababu gani? Imekuja CAF imeingilia mpaka kubadilisha vile vibanda vile virekebishwe. Vilikuja CAF wamekuja kurekebisha mpaka vyumbani kwamba hawataki AC sijui ifanye kazi. Sasa sijui wametuhisi sijui sisi tuna matatizo gani labda huku kwetu Tanzania mpaka AC isifanye kazi na vibanda vibadilishwe. Hata naona kama tumewekewa kuna vikwazo vya kiaina, lakini mimi mwenyewe nashindwa kuvijua haya yote yametokana na nini. Kwa nini hivi sheria imekuwa tumepangiwa sisi wakati wengine wanapanga wao muda wa kucheza. Hiyo sijajua, hata mimi mwenyewe inaniaffect akili yangu, nashindwa kupata jibu.
Huyo ni mwalimu wa kabumbu ambaye umemsikia akitoa mtazamo wake kuhusiana na mabadiliko ya wakati kwa maana ya muda, kama ambavyo CAF Committee kwa maana ya kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF imeweza kuainisha katika zile kanuni na taratibu za mashindano kwa mwaka wa 2023 kama ambavyo inaonekana kuzungumzwa zaidi. Kanuni za mashindano katika msimu huu zimeainisha mashindano ya ligi ya mabingwa pamoja na yale ya kombe la shirikisho. It's official, yani kuna siku zake haya mashindano yanafanyaje?
Inafanyika
Yanafanyika. Zamani unakumbuka games zilikuwa zinachezwa Jumatano, Jumanne, Jumamosi, sawa labda Jumapili,
Jumanne, kuna muda hadi Jumapili.
Randomly tu yani.
zilikuwa zinachezeka. Maana yake ni kama tunatoa value pia ya mashindano yetu yawe na muda rasmi wa pengine kushirikishwa katika hiki.
Yeah.
Ndio maana Ijumaa na Jumamosi ligi ya mabingwa na Jumapili kombe la shirikisho.
Nadhani lengo kubwa ni kufanya mashindano yaende kama ambavyo pengine Ulaya yanaenda. Nadhani tofauti yake inakuwa ni ndogo tu. UEFA Champions League inapigwa katikati ya wiki Si ndio niseme katikati, si mwanzoni au katikati ya zile siku tano, yeah.
Yes, Jumanne na Jumatano ni katikati ya siku tano pia.
Katikati ya zile siku tano za kazi ambazo zimezoeleka. Lakini ukitoka hapo UEFA Conference League na UEFA Europa League wale wanafatana. Kwa mfano juzi na jana, yani ukiangalia juzi imepigwa mechi mbili tu za UEFA Champions League, jana mechi mbili za UEFA Champions League, lakini leo kuna utitiri wa mechi. Kuna UEFA Europa League pamoja na UEFA Conference League. Maana yake ni kwamba UEFA inapewa hadhi yake, inakuwa na siku mbili, lakini Europa pamoja na UEFA Europa League, Europa pamoja na Conference League wao pia wanapewa siku moja. Maana yake ni kwamba na sisi Afrika ndivyo mwenendo ambavyo umekaa. Ila ukitazama wacheza Jumamosi, wengine wacheza Ijumaa na Jumamosi. Lakini Conference League,
Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Okay, kwa Ulaya.
kwa Afrika CAF Confederation inapigwa Jumapili.
Kwa Afrika ni Jumapili.
Maana yake ni kwamba tunajaribu kwenda na namna mashindano ambavyo Ulaya yanaenda.
Ni kuitoa value kwa maana ya kutoa thamani pia ya mashindano ya.
Yeah. Ukitazama before ya hii hata ratiba ambayo ilikuwa inachezwa Jumamosi na Jumapili, kuna muda unakuta yani finali inakuja kuchezwa ya CAF Champions League ama Confederation mwezi wa 12 ama wa 11. Yani unakuta inakuja kuchezwa, yani muda ushaenda, yani hata yani inakuwa na muda mrefu. Lakini sasa hivi ukitazama Ulaya ipo hatua ya 16 bora, si tupo hatua ya makundi. Makundi ya timu 16. Baada ya hapo ni robo final. Na ukitazama hapa Ulaya, hata Ulaya mashindano ya hatua ya 16 bora yameanza Februari. The same kwa upande wa Afrika, CAF Champions League na Confederation imeanza Februari.
Ukiachana na kuweza kuitoa thamani Kimwaga, kwa maana ya siku ambazo zimeainishwa kwa mashindano kuchezwa, siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Club zinapendekeza muda, ila maamuzi yanabaki kwa CAF Committee. Yaani wewe unaweza ukapendekeza, lakini CAF Committee ni kama wanatoa maamuzi. Pamoja na kwamba hii ni takwa la kikanuni na ukiangalia ni taratibu za kimashindano, kulikuwa kuna haja gani sasa ya kuweza wao kutoa nafasi ya kuipa klabu ipendekeze muda alafu wao wawe wana maamuzi ya mwisho zaidi?
Unajua unapozungumzia Afrika hasasa katika masuala mazima ya football na hata sio football, lazima utumie kwanza akili afu uwe taratibu, usiende kasi, wanasema hivyo, yani usiende kwa uharaka zaidi kuweza kuliamua jambo. Wamefanya hivyo kwa sababu kuja kuangalia tumekuwa randomly sana katika mashindano haya msimu uliopita. Yani tulikuwa tupo ovyo ovyo kwa maana jinsi ambavyo mashindano yalivyokuwa yanacheza kama mlivyoainisha pale mwanzo. Yalikuwa yanacheza katikati ya wiki Jumatano na vitu kama hivyo.
Sasa hivi kumekuwepo na hii official.
Sasa hivi iko official.
Yes, hoja yangu ni kwamba unadhani kulikuwa kuna haja yani kama wao wamewapa vilabu nafasi ya kupendekeza muda alafu wao wanaamua yani huo muda ambao unaonekana kuwepo.
Ndo nakuja huko. Yes, kwa hiyo nakuja kuona kwamba mambo yalikuwa yanafanyika yani random, lakini mwisho wa siku ni kwamba wamefanya hivyo, ndio nikasema kwamba Taratibu, yani kuweza kuizoesha taratibu kwamba nyie mnapendekeza muda wenu, lakini sisi ndo tuna maamuzi, kwamba hatujaenda moja kwa moja kusema kwamba tutawabana, licha ya kuanza kusema kwamba ni kitu ambacho sometimes kama vile hakina mantiki, kwa sababu wao wanapendekeza, nyinyi timu mnapendekeza muda, lakini wao muda wao ni ule ule mmoja. Lakini yote kwa yote, nabaki kusema ni kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu sidhani kama kuna ubaya wote ambao club
Kwa sababu najiuliza, kama kamati yenyewe inayo maamuzi, si ndio? Sasa kwa nini watoa option ya kupendekeza muda? Sababu ingekuwa tu wanajipangia wao wenyewe afu vilabu vinakwenda kutekeleza.